Wakazi wa Jang'ombe walioathirika na mvua kubwa zilizonyesha hivi karibuni na kusababisha kuharibikiwa na vitu mbalimbali na kuhama majumba yao watoa ya moyoni. Kutokana na mvua hizo, watu mbalimbali wameathirika na mvua hizi visiwani Zanzibar kwa kuingiliwa na maji katika majumba yao na kusababisha vitu mbalimbali kuharibika kama baadhi ya nyumba kuanguka, magodoro kujaa maji, vitu vya umeme kuharibika na kushindwa kulala kwa amani kama hapa wanavyoonekana wakiwa na simanzi na majonzi. Kutokana na watu hao kuathirika na mvua hizi, serikali imefanya jitihada za kuwatembelea waathirika wote wa mvua kwa kuwafariji, lakini pia kwa kutoa misaada kwa watu hao ili wasijione wanyonge. Kila mwaka mvua zinaponyesha kuna baadhi ya maeneo wanaathirika. Kipi hasa kinasababisha hali hii? Je, ni miundombinu au kuna tatizo gani? Wakazi wa Jang'ombe wanaelezea.
Mitaro ni changamoto kubwa ambayo inasababisha yale maji yanayotoka kule Mpendae, Watezi huku Urusi, alafu huku Mea, yale maji yanakuja huku katika eneo la Jang'ombe, yanavuka pale njia kutokana na ile chemba kuwa ndogo, yakisha kuvuka njia yanakuja huku Jang'ombe. Sasa yakija huku yanakuwa ni maji mengi sana na mitaro ni midogo. Sasa matokeo yake maji yanaingia katika nyumba. Kama mitaro itakuwa mikubwa na zile chemba ni kubwa, nafikiri maji yataweza kwenda uzuri na hili tatizo linaweza lisitokeze.
Changamoto unazopata, maji yanatuathiri. Maanake maji yanakuwa yanakuja kwa kasi, yanakuwa yanapasua kwenye vikuta, yanaingia ndani. Unaweza ukakaa nje mwenyewe huna habari, ukitahamaki ndani maji yashaja yanapasua, yanapita kwenye makaro, makaro yamedidimia kwa mvua. Kwa hivyo maji yanapita kwenye makaro vyooni. Ndio namwaza kuingia kwenye makaro, yanamalizia kwenye vikuta.
Wewe imekuathiri kwa kiasi gani?
Mimi ni athiri kwa sababu yalikuwa yanapasua, yanapasuka chumbani, unaweza ukaona michirizi tu hivi. Na kwenye makaro chooni, kwenye haja, kwenye karo haja kubwa nini, anakuwa yanapita, yanateremkia uani.
Ikiwa labda kuna vitu ambavyo vimeharibika.
Tuko wahi, tunakuwa tunapandisha juu.
Cha kufanya labda tu mtaro upitishwe katikati ya haya majumba, maji yanavyopita, labda kidogo inaweza kusaidia, au mitaro isafishwe sana, isitupwe taka, vitu kama hivyo.
Licha ya changamoto hizo za mafuriko zilizoharibu vitu mbalimbali, lakini wakazi wa Jang'ombe wanatoa shukrani zao kwa serikali kwa kuwapa misaada.
Choo changu kimepasuka, maji yameniingilia mpaka ndani.
Lakini tunaona serikali imekuja kutoa msaada kwa namna moja ama nyingine.
Tunashukuru.
Unaiambia nini serikali?
Serikali yangu naishukuru kwa kunipa msaada na nimefurahi sana.
Unadhani msaada utakusaidia kwa namna moja ama nyingine? Unadhani msaada huo utakusaidia wewe?
Mie itanisaidia si haba, ila nimeshukuru kupata ule msaada.
Serikali inaishukuru, natoa shukrani sana, na kwa hasa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutujali wananchi wake na kutukumbuka, maana miaka mingi hatujabahatika kupata misaada kama hii.
Unawaambia nini sasa?
Natoa shukurani na nashukuru nyote kwa msaada tuliopata, tunashukuru sana, utatusaidia, utakidhi haja.
Tumeathirika na tunashukuru Mheshimiwa, tumepata msaada kwa maafa aliyotukuta. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa baada alivyotuletea, na aweze kutuletea vingine kuliko hivyo alivyotupa. Tunamshukuru sana.
Kutokana na hali hii, serikali inajitahidi kuchimba mitaro ili kuhakikisha wananchi wanaishi katika mazingira salama na kuepuka maafa haya kipindi cha mvua. Sasa wajibu kwa wananchi ni kutunza mitaro hiyo na sio kutupa taka ovyo. Kwani tukiacha kutupa taka ovyo kwenye mitaro, changamoto hii itaisha kabisa.